Tupo na mzee wa mashuka, tunajadili michezo hapa. Jina langu naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro na hii ni Bongo Headlines. Mzee wa mashuka, uko vizuri?
Mimi niko poa.
Vizuri kabisa.
Yaani niko poa kabisa.
Taarifa za tajiri umezipata? Matajiri wawili kutoka
Tajiri gani? Tajiri gani niliyemsikia mimi?
Sio tajiri, matajiri.
Matajiri gani?
Kutoka Simba pale.
Ujue shida ni kwamba kitu kimoja, yani nyewe mnapoona kitu, yani huwa mnakurupuka bila kufanyia utafiti.
Nani anayekurupuka mzee wa mashuka?
Nyewe waandishi mnakurupuka bila kufanyia utafiti.
Utafiti upi unaotaka wewe?
Ujue shida ni kwamba kitu kimoja, yani hao matajiri wasema matajiri wanataka kushindana na GSM. Ni jambo ambalo haliwezekaniki. GSM atabaki kuwa GSM, wengine watabaki wanafuata nyayo nyuma.
Lakini mipango si umeiona? Ameonekana Jayrutty na washirika wake.
Na kama wanataka kufaulu, bora waende na Jayrutty, sio waende na Mo.
Kiwa una maana gani?
Kwani Mo kawadanganya mangapi? Mo kawadanganya mangapi? Mo kawadanganya mengi mpaka anakula hasara mara. Sasa wewe kama bosi unakula hasara utajenga kiwanja? Tunataka kufilisika kabisa sasa.
Inaonekana kama sasa hivi
Kama kuwekeza yani kupambania wachezaji tu wawili watatu, unakaa kwenye vyombo vya habari unaweka kidole hivi kwamba wewe unakula hasara. Sasa je, utakapojenga uwanja itakuwaje? Kwa sababu Mo ukiangalia sera zake ni kama mwimba taarabu tu.
Mo Dewji.
Mo Dewji ni kama mwimba taarabu ambao kila mtu anawajua na yani wanasimba wote wanalijua. Yani yeye ni kuweka kidole tu, nakula hasara, nakula hasara. Sasa wewe kama unakula hasara utawekaje bajeti ya kiwanja? Hivi unajua bajeti ya kiwanja shilingi ngapi? Shida yani wana Simba wasiposhtuka watakuja kushangaa wameuzwa mpaka mashabiki.
Mashabiki wauzwe.
Wakina Mandala wote watakuja kuuzwa kwa sababu ya uwanja wa Mo.
Lakini wao wamesema hawana shida.
Nawaambia kabisa.
Uwanja uitwe Mo Arena, uitwe Mo nani, wenyewe hawana tatizo.
Yani ni kwamba kitu shida ni kwamba ndo wapo ambao nisikilize. Waliwaahidi tarehe 27 kadi zitaanza kufanyeje?
Kutoka.
Alafu sasa walivyokuwa na akili baada ya kujaji ya kuoji kwamba kusema kwamba hizi kadi na kuaje, wanakuja wanafurahia masuala ya uwanja. Hivi wana akili kweli? Hii ndio shida ambayo kwamba Mlage aliwaambia mambumbumbu, kwa mbumbumbu wale hauji kuisha mpaka milele. Mwinyi si aliwaambia kichwa cha mwenda wazimu. Alafu sasa leo unakuja unashangilia oh uwanja Mo si nini si Jayrutty, na kama wanataka kwenda labda waende ya Jayrutty, lakini sio Mo.
Wewe unamwamini sana Jayrutty?
Jayrutty naweza nikamwamini kidogo, so sana. Ila lakini wakisema waende kwa falsafa za kujenga uwanja, waende na Mo. Haki ya mama yangu mwanamke. Watakuja kushangaa kina Mandala, wakina Kaimzwanda, wakina Muzalamo, wakina Kisugu, wakina nani wote watauzwa. Kama wachezaji wawili watatu bado naidai Simba bilioni ngapi? Akijenga uwanja atawadai shilingi ngapi? Bilioni 8 na mapointi kadhaa na wadai Simba kwa wachezaji wangapi? Je, akijenga uwanja atawadai nini? Na ndio maana hati anaitakaga kwa udi na uvumba apate apewe ile hati ya lile jengo lile pale Msimbazi isuluhisha milele, ambao kwamba chini wanauza nazi, chini wanafanya vyumba vya udalali.
Lakini wao wanasema mnawaonea wivu.
Hatuwezi kuwaonea wivu, wao ndio wanatuonea wivu. Washaona kabisa kwamba GSM anataka kufanya jambo lisilo yani linalowezekanika hapa Tanzania, ambalo lishashindikanika na mabosi wengine. Ujue unapokuwa unafanya kitu ambacho kwamba wamepita watu wengi na wamefeli, unapotaka kufanya hilo jambo kila mmoja anakuwa anaona. Ndio maana wanakuja kwa kasi sana, wanataka kuanza kuwasaulisha mashabiki wa Simba kwamba msimu huu bingwa hawana.
Wewe unaniambia ubingwa hawana, huku wenyewe wanajua kabisa msimu huu afe kipa afe beki, Simba bingwa.
Unapotaka kutafuta ubingwa kwa ajili ya yani unapotafuta ubingwa kwa makando kando, ujue kwamba tayari umeshafeli. Yani wewe unashindwa kupambana uwanjani, unaenda kutafuta ubingwa mahakamani.
Kwako unaona haiwezekani.
Ni jambo ambalo wenyewe wanajua kwamba hili jambo haliwezekani. Wenyewe wanajua kwamba hili jambo tunalolifanya halitawezekana. Lakini kwa yote kwa yote nasema kwamba msimu huu Yanga bingwa. Labda waje na sera nyingine, lakini sio swala ambayo sio sera ambayo wanakuja nazo.
Mbona Morocco wameweza?
Wakina nani?
Morocco.
Morocco hawawezi.
Senegali bwana.
Yaani nakwambia hivi, umeona Senegal walichokifanya? Yaani baada ya kuona kwamba Morocco wanakuja hivi, Senegal wakachukua lile kombe wakalipeleka jeshini. Nenda kachukua jeshini.
Kwa Yanga mtaliweka Jangwani. Yanga mtaweka Jangwani.
Diki, hii nchi tuachie sisi wana Yanga African Sports Club, ndio tunajua mipango yote ya ubingwa unapatikana vipi, lakini sio wengine.
Kauli ya Max uliisikia, Max Mpia Nzengeli anakiri wazi kwamba quality ya Young Africans kipindi anaingia na hivi sasa imeshuka ya wachezaji. Unaungana na Max, na kama unaungana na Max, unaposikia mchezaji mkubwa wa timu yako anaongea hivyo, nini kinakujia mzee wa mashuka?
Ni kwamba wachezaji nimewasikia wengi, nimemsikia Maxi, nimemsikia Pacome, nimemsikia wachezaji wengi, nimesikia maoni yao. Kila mmoja alikuwa anatoa maoni yake kutokana na jinsi anavyoona. Ila ukiangalia mimi kwa sababu mimi ni mwanachama. Kazi yangu ya mimi ni kulipia kadi yangu ili yeye aweze kuishi vizuri. Si unanielewa? Lakini na imani kwamba anaweza kaongea challenge kama hiyo hapo ili wachezaji wajitathmini kwamba wapo katika hali gani na wapo katika wakati gani, inatakiwa wafanye kitu gani. Kwa sababu sasa hivi yani imekuja kuonekanika kwamba tuko katika wakati mgumu kupambania ubingwa ambao tunaenda kuutetea. Kwa sababu sisi ndio mabingwa watetezi. Tulishawaambia toka zamani kwamba NBC ya Tanzania, NBC inayodhaminiwa na NBC, hakuna anayejua ladha yake zaidi ya Young Africans Sports Club. Toka NBC wameingia kwenye hii tasnia ya mpira, sisi ndo tunajua ladha yake. Kwa hiyo kuachia hivi hivi ni jambo ambalo haliwezekani. Kuna maana kwamba watu wanaona wivu kwamba kwa nini NBC hatujafaidi, anafaidi yetu Yanga peke yake. Kwa hiyo tufanye nalowezekanika ili tuweze kufanya tuweze kuchukua ubingwa. Lakini mimi nakwambia Diki, hakuna kwamba mtu tuisha hapa kwamba ubingwa ni mpaka 2030 ndio tutajua tumwachie nani, je, Mtibwa au Mbeya City.
Au Simba?
Simba tumwachie sisi Simba. Yaani yeye ashukuru kile kipindi cha miaka ya nyuma tulimnusuru kutokushuka daraja. Lakini sasa hivi tuko wazi hata tumshushe hata daraja sasa hivi. Ila miaka ya nyuma tulitakiwa tushinde tuchukue ubingwa ili yeye na yeye afungwe ili lakini tukajinusuru kasema ngoja tufungwe ili yeye abaki.
Wanarejea wachezaji kadhaa kwenye kikosi cha Young Africans baada ya kutoka majeruhi. Nini ambacho unakitarajia kwa Yanga yako?
Mimi kwa Yanga yangu mimi siangalii mchezaji mmoja au wachezaji wawili, kwa sababu mimi na imani mchezaji yote anayekuja katika Yanga Afrika na anayecheza mpira katika anayepambania logo ya Yanga ni kwamba ni mchezaji ambaye anapambania wanachama na mashabiki. Kwa hiyo nasema kwamba waliokuwa wameumia wengine walibana nafasi yake, na waliokuwa wamebana nafasi na sasa kama wamerejea, ina maana tayari ni kila mmoja kupigania nini? Kupigania nafasi yake, kwa sababu we kama huyu aliumia alafu ukapata nafasi hukuitendea haki, sasa naporudi mwenyewe inabidi ujue unatumia nini, unatumia akili. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nasema kwamba Yanga African tumeyumba katika mechi mbili tatu, kwa sababu wengi walishangilia sare tulizozitoa na wakasahau mambo mengine. Na ndio maana mimi nawaambiaga wana Simba kuja kuwa na akili ni ngumu. Kwa sababu yani wao wanakuwa yani mwenyekiti amepewa majukumu, amepewa rungu la kwamba itawale Simba anavyotaka yeye. Na amewaahidi tarehe 27 kwamba kadi zitagawiwa. Kadi hazijagawiwa, lakini wanakuja kubezi kwenye sare ya Young Africans Sports Club. Lakini tunasema kwamba tumewaingiza kwenye mtego wasiojijua. Ipo siku watakuja kushtuka kwamba tulichokuwa tunakifanya kilikuwa ni cha ujinga. Mimi nawashauri wakae wana Simba waandamane. Wana Simba waandamane, waitishe kikao cha dharura, umuitishe Mangungu kwamba Mangungu, wewe ndio tunakujua kwamba wewe ndio mwenyekiti wetu. Hawa wengine wanafanya kazi gani? Wawape utaratibu wa jinsi inavyotakiwa, lakini wanavokaa kimya ndio maana wanakuja kwenye masuala ya uwanja wanaosaulisha mambo mengine.
Kwenye swala la uwanja kwako unaona
Wamekuja na swala la uwanja ili wawasaulishe kadi. Sasa hawashtuki. Yaani mpira wa sasa hivi wa kisasa hauwezi kwenda bila kuwa na mwenendo wa kadi. Yaani ijulikanike kwamba ili ni timu ya wanachama. Sasa unajiita kwamba ni timu ya wanachama, alafu mwanachama hata mmoja huna. Alafu tena sasa kwamba wanataka kuwaongopea kwamba yani mtu anataka kuzindua tawi wakati tawi halina mwanachama, hujampa hata kadi hata moja, unaenda kuzinduaje tawi? Sisi Yanga tumeweka mfumo kwamba ili tawi litambulike kwamba hili ni tawi hai la Yanga Afrika, lazima liwe na wanachama 100, na wanachama wenyewe 100 wao wamelipia kadi zao zinasoma kwamba huyu kalipia. Na ndio maana kwamba injinia alivyoingia madarakani alivunja matawi yote akaanza upya, kwamba mfumo ndio unaenda sasa hivi ni mfumo wa wanachama, wanachama 100 ndio tawi linajulikana kwamba ni tawi, ambao kwamba ukiangalia hadi matawi mengi ambayo yalikuwa yanafahamika kile kipindi yanavuma, sasa hivi hayapo kutokana kwamba vipi? Yani bado hayajakizi viwango. Yaliokizi viwango ndio yani ujue unaweza ukawa na tawi, na usijulikanike Yanga kama wewe kama una tawi. Kwa sababu wewe tayari tawi lako halijafanyeje, halijazinduliwa na halijafahamika.
Mtani wako ana mechi tarehe 2 dhidi ya Coastal Union, lakini ana mechi nyingine tarehe 5. Ile ratiba mliokuwa mnaiongelea ugumu ni sawa na hii ama kuna utofauti?
Mimi na imani kuna tofauti.
Tarehe 9 pia ana mchezo tena.
Nisikilize basi, wewe umeniuliza swali kwamba kuna tofauti.
Hii naweza nikasema kuna tofauti kwa sababu moja, ratiba ya mwanzo ilivyotoka ilionyesha Simba anaenda kucheza Tanga. Sio, unanielewa? Yaani ratiba ya mwanzo ilitoka kwamba Simba anaenda kucheza wapi? Anaenda kucheza, lakini wamefanya figisu kwamba Simba aje kuchezea wapi? Hapa. Lakini wamemchukua Azam wamempeleka Singida. Sio, unanielewa? Azam wamempeleka Singida, Simba wamemchukua ile mechi, yani sasa hivi Simba anacheza mzunguko wa pili, wa kwanza hajamaliza.
Mzee wa Mashuka, kwani mashaka yako yako wapi sasa kama Azam wamepelekwa Singida alafu Simba anacheza na Coastal Union hapa Dar es Salaam?
Lakini ndio maana kama nilivyosema kwamba wale wameamua kufanya yani Simba anacheza mzunguko wa pili, wa kwanza bado hajaumaliza. Ila Yanga mpaka dakika ikashamaliza mzunguko wa kwanza na yuko na mzunguko wa pili, ambao mzunguko wa pili mechi ya pili inachezwa tarehe 4 na Prison. Lakini kwa Simba anacheza mechi yake ya pili yani anacheza mechi yake ya pili ya mzunguko wa pili. Alafu bado mechi mbili za mzunguko wa kwanza hazijaisha. Kwa hiyo tuseme kwamba mimi na imani kwa kiwango walichokuwa nacho Azam na kwa kiwango walichokuwa nao Coastal Union, na imani kwamba sidhani kama Simba atatoboa katika mechi mbili.
Udhani
Yaani sidhani, kwa sababu Coast na wenyewe wamejipanga, wanajua kwamba kitu gani wamekuja kukitafuta Dar es Salaam. Sio, unanielewa? Coast wametoka Tanga wamekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuchukua point 3. Na Diego namsifu na namshukuru, amesema kwamba tunachokifuata ni point 3, sio kitu kingine. Msemaji wa Coast anasema tumefuata point 3 na sio kitu kingine. Kwa na imani kwamba lolote lile liwatokee kwa kesho. Ila tarehe 5 na imani Chamazi patawaka moto.
Chamazi?
Patawaka moto. Yaliyotokea msimu ulioisha goli 2 zinaenda kujirudia Chamazi.
Lakini wenyewe wanasema msimu uliopita Libasse hakuwepo wala Oura hakuwepo. Namaanisha mzunguko wa kwanza, kumradhi.
Mzunguko
Mzunguko wa kwanza Libasse Gueye,
alikuwepo nani?
Kibu Dennis Mkandaji.
Kila mchezaji walomsajili walimwamini kwamba atafanya kazi nzuri katika timu yao. Si unanielewa? Unapomchukua mchezaji kuja kuchezea kwenye timu yako, ina maana unamwamini atakufanyia makubwa na mazuri zaidi. Sasa anapokuwa anatoka mchezaji unasema kwamba fulani hakuwepo, basi tufanye kitu kimoja, wasajili wachezaji 200. Alafu na wote wacheze. Esi wanasema fulani hakuwepo, fulani hakuwepo, ina maana wachezaji wao waliokuwepo mwanzo walikuwa waamini. Si unanielewa? Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kinachotakiwa kwamba sisi wanayanga tunaendelea kula nyama, tunaenda kula mtoli, alafu nyama tutazikuta chini. Umenielewa? Sisi tunaendelea kula mtoli, nyama zipo chini.
Mzee wa Mashuka, tumalizie na mechi ya Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans pale KMC. Pengine unatarajia nini?
Yaani wewe unaposema tumalizie na mechi ya Tanzania Prison na Yanga KMC, sisi tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kufanya mapinduzi, mageuzi siasa. Sisi tulipata point 3 kwa tabu sana. Anakuja KMC, tunasema kwamba tunachokipata, anachokuja kukitafuta, atakuja ataenda kuwaelezea wanajeshi wenzie. Kwa sababu sisi ndo watu ambao tunajua kuwafanya yani sisi ni wananchi. Sawa, sisi ni wananchi. Kwa sasa wale inatakiwa watutii sisi wananchi.
Na unaona watawatii?
Virungu wanavyowapiga watu tunataka kuvigeuza viwapige wao.
Rahisi tu mzee wa Mashuka.
Kama kawaida yetu sisi ndo wananchi. Young Africans Sports Club ndo timu ambayo kwamba inaenda kutetea. Nimeshakwambia kwamba tunataka kuutetea ubingwa kwa aina yoyote. Kwa hiyo sisi tunatumia nguvu ya aina yoyote ile ili tuweze kutetea ubingwa wa NBC.
Shukrani sana mzee wa Mashuka.
Amina, amina.